Na haya elimu, tuangazie afya. Ni kwamba madaktari katika kaunti ya Nairobi chini ya muungano wa KMPDU wametishia kugoma kuanzia Ijumaa. Wanailaumu serikali ya kaunti kwa kuwatelekeza na kutolipa madaktari katika kaunti. Yanajiri huku muungano huo ukiwa umetoa notisi ya madaktari wote kugoma nchini baada ya siku 30 kufuatia kutolipwa kwa madaktari wanagenzi. Helen Aura na mengi zaidi.
Vuta ni kuvute katika sekta ya afya inaendelea kuchukua mkondo mwingine. Hivi leo madaktari katika kaunti ya Nairobi chini ya muungano wa madaktari wa KMPDU wametangaza kusitisha kazi katika hospitali zote za kaunti.
Let me talk to the Nairobians. I want to advise you. Come Thursday, midnight, there will be no doctor in any of these hospitals. Mbagathi, Pumwani, Mama Lucy, Mama Margaret, level 3s, level 2s, level 1s, level 0s. Please start requesting that your patients be discharged from today because we value life.
Haya yanajiri huku KMPDU ikiwa imetoa ilani ya mgomo wa madaktari baada ya siku 30 kufuatia ukosefu wa malipo ya madaktari wanagenzi.
Dumping garbage is more important than treating doctors right. We have like doctors in Mama Lucy, consultants who have been working for 5 years without pay.
Na mgomo wa matabibu nchini umeingia siku ya 9.
Kama tutaweza kuelewana mambo ya CBA ambayo tunaambiwa sasa inangoja Treasury na SRC, kama tutaweza kuelewana mambo ya maafisa wetu walio chini ya kandarasi ikiwemo wale wa UHC, kama tungeweza pia kuelewana mambo ya kupost interns, tukielewana yale mambo, sisi hatuna haja na mgomo, tutaweza kurejea kazini na ndio tuendelee kuona Wakenya.
Waziri wa Afya Deborah Barasa ametangaza wizara inajikakamua kujaribu kutatua shida zote, hata madeni ya NHIF yaliyosababisha hospitali chini ya Rupa na CAF kusitisha huduma za SHA.
Our partnership with the ministry and the private and faith-based organization continues because we really need to have their services so that they can be accessible to all Kenyans. So we will honor the bill, we acknowledge, and we are having a payment plan for NHIF.
You're saying you don't have infrastructure, you're saying you don't have personnel. Just go on record and say that as a country we were not ready for the rollout of UHC. You cannot tell the sick nation that you are putting money to build hospitals, you're looking to recruit staff. That should have happened before you rolled out UHC.
Helen Aura, NTV.